Sisi tunajua shetani pia huanzisha mambo kwenye maisha ya mwanadamu. Amen. Shetani pia huwashawishi watu kuanzisha mipango. Shetani pia huwashawishi watu kuanzisha malengo mbalimbali. Na wewe unafahamu sana kwamba kila mwenye kuanzisha jambo ana kusudi lake, ana lengo lake na ana matarajio yake. Yaani huwezi kuanza kilimo kabla hujajua faida utakayopata. Kwa hiyo unaanza kupanda mbegu, wakati huo huo unakuwa umekwisha kujua kwamba utapata gunia 20. Unaenda kupanda mbegu mwanzoni, wakati huo huo unakuwa umeshajua kwamba utavuna gunia 100, tena za zao lile lile ambalo mbegu yako umekwisha kuipanda. Kwa hiyo unapoingia kwenye kusudi, ni lazima kujua hilo kusudi nani amelianzisha. Hata kama kwa kawaida unaona lina faida kubwa, hata kama kwa haraka haraka unaona lina matokeo makubwa, kwamba hapa nitavuna gunia 100, nitavuna tani 10, nitapata faida ya pesa nyingi, sawa. Lakini kabla ya kuliishi wazo hilo, ni muhimu kujua limetoka wapi. Je, huyo ambaye amekupa hilo wazo ataenda na wewe ili kutimiliza hilo kusudi? Haleluya! Lakini fuatilia uone hata yale ambayo wanadamu wameyadaka kwa haraka na kutaka kuyaishi kwa kusudi lile lile la kwamba watapata faida, lakini mwishoni waliona hasara na hakukuwa na matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Naye nimeona biashara pale, watu wanauza. Nimeona migahawa pale hatari, watu wanakula chakula kweli kweli. Kwa hiyo nataka kufanya hiyo biashara. Labda unashawishiwa hata na rafiki yako kwamba unaonaje hii biashara usifanye. Halafu unapoingia kuifanya kwa sababu ya ushawishi wa yule mtu, matokeo yatakayofuatia kule mbele hayawi yale tena uliyoyaona mwanzoni, kwa sababu yule aliyekupa wazo, yule aliyekupa kusudi ili uliishi, alikwambia mara moja tu kwamba kuna faida kubwa, lakini hakukupa full information, hakukupa taarifa za kutosha kwamba wakati wa dhiki utafanya nini na hiyo biashara, wakati wateja wakikosekana utafanya nini na hiyo biashara. Hakukwambia. Wakati biashara itakapokuwa inaharibika, hakusema kwamba utahitaji kufanya nini. Hii ndiyo sababu hata wanaotuuzia magari, Bwana Yesu asifiwe sana, hawaachi kuweka vitabu vya maelekezo mle ndani, na sio magari tu, hata simu. Maana mtu mwingine atasema sasa hayo magari wanaonunua labda ni wachache, hata simu unayonunua dukani, amen, hawaachi kuweka maelekezo humo ndani ya kwamba mimi niliyeanzisha simu hii, amen, ili ufanikiwe kule mbele, basi kuna maelekezo haya ni lazima kufuata. Kwa hiyo mtengenezaji wa hiyo simu, hata kama yuko Marekani, hata kama yuko China, yuko na wewe kupitia maelekezo ambayo yameandikwa mle ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ingawa yako machache, kwa mfano wa vyombo kama hivyo vya labda vya umeme, wakati mwingine unaweza ukapata shida ambayo ukienda kwenye manual book huwezi kupata maelekezo. Kuna wakati mwingine unakutana na tatizo au changamoto ambayo hata mtengenezaji hayupo hapo na wala kitabu hakielezi kwamba kwa changamoto hii unaweza kupataje majibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la msingi ni nani aliyeanzisha hilo kusudi ambalo unaliishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla ya kutimizwa kwa kusudi, hapa katikati kuna mambo mengi yanahitaji.
Kueleweka vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa naomba ufungue katika Biblia kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 17. Matendo ya Mitume sura ya 17. Matendo ya Mitume sura ya 17. Nataka tusome hapo kwa uelewa zaidi, kwa ufahamu wa kutosha. Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari ule wa 26 hadi 28. Matendo 17 26 hadi 18. Fungua haraka na tusome kwa pamoja mistari hiyo mitatu, 26, 27 na 28. Matendo ya Mitume 17. Msomaji wangu kama umefika.
Amina. Naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja wakae juu ya uso wa nchi yote, akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao, ili wamtafute Mungu, ingawa ni kwa kupapasa papasa, wakamwone, ijapokuwa hawi mbali na kila mmoja wetu. Kwa maana ndani yake yeye tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu, kama vile mmoja wenu mtunga mashairi alivyosema, maana sisi sote tu wazao wake.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mistari mitatu ya kitabu cha Matendo ya Mitume, Paulo anaandika hivi: naye alifanya. Akisema naye alifanya. Huyu Mungu aliyefanya lugha na taifa za wanadamu akaziacha zikae katika uso wa dunia, inaonyesha ya kwamba huyu Mungu ndiye mwanzilishi. Amen, ndiye aliyeanzisha. Na ukisoma kitabu cha Mwanzo hivyo sura ile ya kwanza inasema hivyo, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, akaumba wanyama, akaumba ndege, akaumba na wanadamu, akawaweka wakae katika uso wa dunia. Na ndicho kinachoonekana pia katika Matendo hiyo sura ya 17 mstari wa 10 wa 26. Swali langu kwa hoja yangu ni kwamba mwanzoni nilikuuliza nani mwanzilishi wa ajenda unayoishi, nani alianzisha mchakato ulio nao? Lakini nakuuliza sasa tena kwamba kabla ya kutimia kwa huo mpango, hapa katikati kuna nini kinaendelea? Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 26 unaeleza ya kwamba Mungu ndiye aliyefanya mwendo wa mwanadamu unapoendelea, mwanzilishi wake ni Mungu. Halafu mstari wa 27 Biblia inasemaje? Mstari wa 27, naomba usome msomaji wangu.
Ili wamtafute Mungu, ingawa ni kwa kupapasa papasa, wakamwone, ijapokuwa hawi mbali na kila mmoja wetu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Amewafanya akawaweka wakae katika uso wa nchi ili wakamuone. Haleluya! Hilo ni lengo, hilo ni lengo kubwa. Na wakati wa kukaa na Mungu, wakati wa kukaa na Mungu, ziko namna fulani hivi ambazo zingeweza kuwasaidia watu wamfikie Mungu. Halafu mwandishi anasema namna hiyo ya kufanya ili kufikia hilo lengo, basi ni kama kwa kuhangaika hivi. Anasema ni kwa kupapasa papasa kama kipofu asiyejua au asiyeona. Bwana Yesu sana. Lakini mstari wa 27 hauishi isipokuwa kwa kusema neno moja, ingawa hawi mbali nasi. Hebu sema hawi mbali nasi. Sema tena hawi mbali nasi. Sawa, twende mstari wa 28. Biblia inasemaje mstari wa 28?
Kwa maana ndani yake tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu, kama vile mmoja wenu mtunga mashairi alivyosema, maana sisi sote tu wazao wake.
Kwa hiyo ndani yake tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu. Haleluya! Sasa ngoja nikufanyie summary ya hiyo mistari mitatu. Biblia inasema kwenye mstari wa 27 Mungu alifanya.
Sema Mungu alifanya. Mstari wa 27 Biblia inasema Mungu hawi mbali nasi. Sema Mungu hawi mbali nasi. Mstari wa 28 Biblia inasema tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu. Haleluya. Alianzisha, anaenda na sisi, na kwa hivyo tunakuwa na uhai wetu. Hiyo mstari wa 28 ndilo lengo kubwa la mwisho, ndilo lengo kubwa ambalo tunatakiwa kulifikia. Kwa hiyo ukiusoma mstari wa 6 wa Filipi 1 anasema yule aliyeanzisha atatimiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla ya kutimiza, hapa ameanzisha, hapa anatimiza. Katikati kuna nini? Matendo ya Mitume 17 mstari wa 27 anasemaje? Hawi mbali nasi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Natumia namna fulani pole pole kukufundisha. Amen. Aliyeanzisha atatimiza. Kabla hajatimiza, hapa katikati kuna mchakato. Yaani kutimia au kuzaa ni jambo la matokeo ya mwisho kabisa. Na ninaweza kusema kupanda mbegu ni jambo rahisi sana, kama ambavyo kuvuna ni rahisi sana. Haleluya. Hebu sema kupanda mbegu ni rahisi sana. Alafu sema tena kuvuna ni rahisi sana. Hapa katikati kuna kitu gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Unasikia ninachosema vizuri? Hapa katikati ndipo penye shughuli kubwa. Yule aliyeanzisha, yaani mpandaji wa mbegu, na huyu ambaye atakuja kuwa na sisi kwenye mavuno ndio yule yule ambaye alipanda. Maana hawezi kupanda mwingine avune mwingine. Ni lazima aliyepanda ndiye atakayevuna mavuno haya. Lakini hapa katikati lazima kuna mchakato wa kukamilisha haya mavuno. Na huyu aliyeanzisha ndiye huyu anayetakiwa kuwepo kwenye shughuli za katikati hapo. Ndiye anatakiwa kujua kwamba mbegu hii ya muda mfupi, kwa hiyo mbolea zake ziende haraka kiasi gani. Huyu aliyepanda ndiye anayejua mbegu hii ya muda mrefu, kwa hiyo tunahitaji maji mengi kiasi gani. Huyu aliyepanda kwa sababu anayatarajia mavuno, hapa katikati anaujua mchakato wote kabisa kabisa. Haleluya. Kwa hiyo anajua hatua zinazofuatia kufuata hapa katikati, anajua mwenendo unaopaswa kuwepo hapa, anajua tabia ya mmea huu, anajua tabia ya maendeleo ya hatua ya hiki kilichoanzishwa tayari. Kwa hiyo